Ameinasa Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sharif anaingia ndani, anasema nini? Bildad Abonga Junior alicheza madhambi bila kupepesa jicho. Isaac Hamisi anaisema iweke penalti hapo. Anateta Miguel Osotsi. Ilianza naye Sharif Musa akamtoka pale Bildad Abonga Junior ambaye aliishia kumsukuma na kumnyima nafasi ya kusogea. Sharif Musa Sirengo Ramadhan au atampisha Enoch Morrison Black Star. Penalti yao ya mwisho alifunga dhidi ya Mathare United. Itakuwa ni Black Star again. Magoli mawili mpaka sasa Enoch Morrison dhidi ya Sylvain Riggs Omondi. Enoch Morrison Black Star. Enoch Morrison na makosa ilifanywa na Bildad Abonga Junior kuweza kumchezea ndivyo sivyo eneo la 18. Black Star, mpira ulienda maeneo ya Lang'ata huko, wakati kipa Sylvain Riggs Omondi akiruka kuelekea maeneo ya Rongai. Enoch Morrison anawapa goli la kwanza Kogalo. Nazihitaji alama tatu vijana wa Kogalo. Patrick Sombe Ekanjum, Patrick amekataa, bado anarudi Kogalo. Sharif Musa Sirengo Ramadhan, Sharif hatimaye anafunga. Imekuwa ni muda sana. Patrick Sombe Kanjum anajisafisha baada ya kuwachafua Ulinzi Stars. Hatimaye anafunga ndani ya uzi wa Kogalo ligi kuu msimu huu. Kazi kubwa yake Sharif, finishing yake Patrick Sombe, baada ya pasi tamu kabisa ilimaliziwa naye superstar Patrick Sombe Kanjum. Kazi kuntu kabisa ya Sharif Musa, umaliziaji wake Patrick Sombe anajisafisha baada ya kuwachafua Ulinzi, hatimaye anafunga goli la ligi. Patrick kwenda kuirusha tena, anairusha ndefu Kapen Esombe, Sharif ni show yake Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sio kwamba amefunga Ramadhan tu, lakini anawafunga tena Ulinzi Stars. Oh, amenyanyuka Patroneli Udewalo. Show yake Sharif Musa Sirengo leo moja, na hatimaye anapata goli lake. Teknik maridadi kabisa, alijinyosha na kuificha mali kambani baada ya kuandaliwa na Patrick Sombe. Teknik maridadi kabisa, teknik maridhawa kabisa, akauficha Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Moja, mbili, tatu, nazificha huku. Ni show yake Sharif Omondi leo. Boniface Muchiri BM10 kwenda kuchonga kona, kona yao ya pili Ulinzi Stars, najazwa ndani. Oh! Edward Odhiambo, kichwa kama mkuki. Ilikuwa ni kichwa kama mkuki yake Edward Odhiambo ambaye naye pia ni super sub. Alienda juu angani akaicheza kichwa mpaka wanapata moja Ulinzi Stars.
Sharif amehusika kwenye magoli yote matatu, akifunga moja, akitoana assist kwa goli moja, lakini pia kwenye tukio la goli la kwanza la penalty yeye ndio ameweza kuhusika. Hongera kwa mchezo mzuri sana, na sidhani kama kutakuwa na ubishi kuhusu nyota wa mchezo.
Asante.
Mchezo unaonaje?
Mchezo umekuwa mzuri. I think after the last game ya cup yenye tuliweza kufungwa, tulikaa chini tukajiambia it's time pia to step up na tuchukulie kwa next game. So imekuwa fight poa kutoka kwa majamaa na imelipa.
Niambie siri yako ya performance yako ya leo, lakini pia umekuwa na performance nzuri kwenye michezo iliyopita na umehusika pia kwenye goli la tatu moja kwa moja kwa maana ya kufunga. Moment kama zile, maamuzi yako yanakuwa haraka kiasi gani?
I think yote inaanzia training ground. Ukifuata maagizo ya kocha jinsi umeambiwa ufanye katika mazoezi inakuwa rahisi. Ikifika kwenye mechi inakuwa rahisi, ile moment ikipatikana unaichukua one time, inakuwa hivyo.
Shukrani sana Sharif.
Asante.
Performance ambayo mnapoteza magoli 3-1, ipi ambayo ama sehemu gani imekuwa ngumu kwenye mchezo?
Kwa kweli nafikiri sehemu ambayo imekuwa ngumu kwa mchezo nafikiri ni upande wa ufungaji, kwa sababu ukiangalia pia tulipata nafasi za kufunga na tukazipoteza, na ndio sababu tumefungwa hizo mabao matatu.
Kuelekea kwenye drawing board, kipi ambacho kinaenda kutiliwa pondo zaidi?
Kwa kweli tunaenda kwa drawing board na tutaenda pia kuangalia upande wa kuzuia, kwa sababu ukiangalia hii ndio mechi tumefungwa mabao mingi, na sio ati tumegorima mapata, ni makosa zetu upande wa defending ndio imekuwa na tatizo kidogo. Tutarudi kwa drawing board, tuenda kurekebisha na pia tutilie mkazo upande wa ufungaji, tuone kwa game next kama tutapata mabao na tupate ushindi.
Congratulations for the 3 points. Can you now tell us the secret code for today's game? We saw it, but we want to hear it from you.
Well, today we dealt deep into our tactical play. We needed to be sound. We needed to be smart. We knew we were not going to get too many chances. We needed to be smart, and the boys today has been very, very impressive in terms of tactical how we played, and we are very happy we managed to get the 3 goals to win the 3 points.
It's now 10 points clear on the log. How is this run?
It's good. I mean, it's very good. It was one of the defining moments as far as the championship is concerned, and we knew if we would, because the FC slipped yesterday, and we had a chance and we needed to take it, by way of being smart, of playing tactically. And I think we were very, very sound, more than the opponent. In the first half, it was on and off, but in the second half, we were very, very smart. We were aggressive, we were very compact, and we were waiting for the moment to attack, and we did that. Today, we didn't do too much from the wider areas, but as a matter of fact, we went through the middle and then to the wider areas, and it worked very, very well for us.
I want to hear a word from you concerning the performance of Sharif Musa.
Well, Sharif, it's not just today. He's been very, very good. When we came in, we realized that he was very good, but not purposeful. We managed to talk to him, improve, and gave him time to also improve. And sometimes we do video analysis with him to see exactly what he can do to, and he has been a good boy, very smart, and he has processed very, very, very well. And now he's been a national player, which we are very happy about. I think not just him, Paul, Brighton, and the rest, they are all doing well. And I believe that the future is very, very hopeful for players like that because they are young, and they have a chance to improve and do well for Kenya and themselves.
Yake Humphrey. James Ogachi Mazembe sasa anaipata Derrick Otieno Omondi kwake Brian Michira, nafasi mfungwa chagui gereza, unapopangwa ndipo unapoenda. Alipangiwa Vietnam, ndipo kwenye balai wanapata uongozi Shabana Tore Bobe. Wameitafuta kipindi cha kwanza, alikuwa amepoa, ni silaha zilikuwa zimefichwa.
Ilikuwa pasi ya James Ogachi Mazembe kwake Derrick Otieno Brown Mishira Migiro akailoop tu kwenye kamba kule, alitaka kuisukumiza ndani Austin Musa Odongo, lakini Tara anaambia mpira ulikuwa umekwenda kwenye kamba. Mali yake Brian Michira Migiro anaongoza katika ardhi yake ya nyumbani. Inaanza tena kwa haraka, Stephen Bwire Mbulere anazunguka nyuma yake Zakayo Kigan, Afya Roko cheza naye Stephen Bwire Mbulere, Afya Roko Mundi anaitaka Razel, anamwekea tena, imesomwa ya kwanza. Razel bado, Razel Nicholas Onyango Razel, super substitution amenyanyuka. William Muluya, Young Star amerudisha mchezoni. Kinda kwenye kikosi cha leo anaendelea alipoachia kakake Andreas Sensational Odhiambo. Sasa anarudi mchezoni Nicholas Onyango Russell, na amevalishwa utepe unahodha kwa heshima. TJM kwa mara nyingine leo pia anaikosa clean sheet, anaamua vaa vaa baba. Wakati alipoa pasi ya kwanza ikasomwa, akapasua katikati ya mawimbi pale, akauficha mwisho kule. TJM had no chance. Angeufuata vipi Nicholas Onyango Russell? Goli lake la kwanza msimu huu, anarudisha mchezoni Bangurians. Mambo yake Andreas Odhiambo ndiyo kakake mdogo anachokifanya. Mizani imebalance, nafasi nyingine, goal! McVivan Kesa katika ardhi ngumu zaidi anaweka heshima. Hapa ni mpigo wa pap pap, sauti zinasikika akilia. Yale yale ya jana anajirudia leo. Another comeback has been done yet. Safari ya Pamba sio machero tena, safari ya Pamba ni rero. Walipoanza mpira tu pale pale, mwalimu Marco Kola amewabebesha wachezaji wa Shabana mzigo mzito. McVivan Kesa, walipoanza mpira pale pale kwenye mshono ndipo walipopigiwa tena. Daktari atashona tena ama anasema sasa imeisha.
Ni kitu gani ambacho hakijafanya kazi? Unafungwa magoli mawili chini ya dakika 5.
Yeah, naweza sema football sometimes ni players. So ukiangalia kama hiyo bao tumefungwa, I think that player inafaa ajiite mkutano. This is the second time anafanya kitu kama hiyo. Tuliona, we thought for us, ukiangalia technical, tactically tulikuwa tumeiplan, but ukiangalia the mistake amefanya, siwezi sema hata ni schoolboy mistake. That is a top flight football, you can't do such mistake. So results ya leo, I don't put results kwa players ama kwa shoulder ya coach. Na take responsibility, but the defender has to take a lot of responsibility on that. So he has to explain why with the span of us seconds tuna concede bao, tunawapatia bao. So naweza sema he needs to step up, he needs to rectify, lazima ajiangalie, ajiulize mkutano. Then naweza sema mpira pia, the moment unatoa mpira kwa mguu unatoa kwa mdomo, inakuwa ngumu. So it's shameful the team, it's shameful for us, it's shameful to the player. He needs to step up, he needs to understand this top flight football. Tulikuwa kwa race, tumeteleza, sasa angalia tena tunarudi tena kwa another nini, tunaenda kucheza game ya away, itakuwa ngumu. So naweza sema tutajirebuild to come up stronger.
Labda coach, pia kwenye safu yako ya kushambulia haikuwa nzuri leo, na unaweza ukajutia kufanya rotation kwenye kikosi au ni vitu ambavyo ulikuwa unavipanga ni vile ambavyo havijaenda vizuri leo?
Yeah, naweza sema tuko tunafanya rotation, ukiangalia players pia kuna vile wamechoka. Dizo amecome in from an injury, hajakuwa that nini.
So imekuwa ni rotation. Game tumecheza vizuri mpaka hizo dakika tumeconcede bao. Ukiona tumeconcede bao 2 na sekunde 1, imekuwa tu ni mental. So unaweza sema the player, especially hiyo bao ya pili, I think he has to explain.
Coach, next game Nyanza Derby.
We will work on that.
All the best.
Handle vile na come.
Coach, ni kupe kongole kwa alama tatu muhimu, lakini rekodi yako nzuri dhidi ya Shabana inaendelea. Zungumzia mechi ya leo coach.
Nafikiria kwa wachezaji hata baada ya kwenda bao moja chini, hata tumefungwa zile dakika ambazo hazifai, kwa maana kipindi cha pili chini ya dakika 5 tulikuwa tushafungwa bao. Nafikiria utulivu wao, na saa zingine pia labda ni vyema tukisema kazi ambayo wale ambao waliingia kumalizia wakina Razel na Mark wamefanya kazi njema. So
Pale pale coach, umezungumzia wale ambao waliingia, wachezaji wawili wanatoka kwenye kiti wanakufungia magoli mawili. Ni kitu ambacho ulikuwa umekipanga au ni mbinu zako zimetiki leo coach?
nafikiria kwa mazoezi wanafanya vyema. Tuna imani pia kwa wale ambao hawajapata mabao kama wakina Majak, kuna wakati utafika labda utafunguka. So nimempatia mechi zaidi ya 7 ama 10, lakini na imani kwamba itakuja. So kwa wale ambao wameingia ni kitu ambao wamekuwa wakifanya kwa mazoezi, nafikiri wamekuwa wakifanya vyema. So ni vyema pia Mark akipata bao lake la 3 la msimu huu.
Mzungumzie mtoto mdogo Razel, ameingia na kuonyesha mchezo ambao ni kama uzoefu wa kimataifa kabisa. Huwezi ukasema ni kijana mdogo kabisa. Je, unamzungumzaje kwenye dakika ambazo umempa leo?
Ningependa labda kwa kimombo tuseme apate ile confidence, kwa maana ana talanta yake nayo ipo inaonekana. He's very talented, lakini anahitaji confidence. Na ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Kenyatta University alikuwa na assist 4 kwa Aroko. So natarajia labda ni bao lake la kwanza kwa Premier League. Ana mengi mema ambayo atakuja baadaye.
Kulingana na game ya leo, the game has been so tough for us because tumemeet opponent mwenye ako karibu kwa kiwango yetu na game imekuwa ngumu, but imework on our side.
Because tumekuwa tuna plan ya kuenda early goals na unaona tuliweza kupata goal dakika ya 11, of which kama tungepata dakika ya 11, si unaona game ingekuwa imelock kabisa. Then pressure, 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 but we thank God pia kwa opponent tunaona wamefanya vizuri, wametupatia a good challenge na ni competition sasa because ni second leg, hakuna time ya kungoja tena ya kusema. So we are approaching every game as a final, every game a turn. Hii win ya leo naweza sema itatupatia morale sana kwa the next match yenye tunacheza ya ligi against Daraja Gogo. But kumekuwa pia na mistake kwa timu ambayo tutarudi kwa drawing board at least to make sure that tume prepare well ndio tuende kwa the next match.
Well, I was a bit disappointed how we started the game. That was a poor start. We are not used to that. Conceding a goal at that time disrupts everything, okay? But we had to try if you're not scoring, then not to concede another goal, because it will have been a problem for us. So we had to be brave enough and make some changes in the second half. And I think that is now who we are, taking the game to them. They were a bit too defensive, but we managed to penetrate the spaces and try to push for a goal. But unfortunately, we didn't manage to get a goal. We are progressing right from behind. When we start the build-up, getting the ball in the midfield and then the final third. Our main undoing has just been putting the ball in the net, and I think that is an area that we've been putting more emphasis. We're not going to stop, definitely, but the boys, we just need to be aggressive enough. I think they were aggressive in the beginning of the game, and we need to be very, very aggressive. I have players who can actually do this. I just need to get it from them, and it's my job. It's my job with the technical staff. So, yeah, we won't relent. We'll just keep on working and working. But you see, the competition is still on. 15 games, 15 games, those are a lot of points. So we weren't lucky today. We need to focus on Vihiga and, of course, another tough match. And when you look at the league, it's so competitive. You see Vihiga losing at home, winning away. So it's a very tough league. So we just need to work. We have to continue working.
Game imekuwa sawa na sisi tumefight yetu, wachezaji wamefight fiti na tume give our best na tumepata point tatu. Nashukuru kila mtu. Vile na feel niko excited mbaya sana kwanza juu sasa ni bao yangu ya tatu ya season. Na hii ni mara yangu ya kwanza sijacheza ligi kubwa, ndo nimeanza kucheza, ndo nimeanza ku catch up. Unaona mambo si mbaya na nataka kuzipush game next, najua nitascore juu siko mbaya, niko tu sawa.
I motivated myself before coming to the match. It was a good game last time they come home. It was a fight. It was a tough match, but we managed to get a 1-0 win at home. So we were well prepared. We know it will not be easy on this side. So we were much prepared, but bad luck. The better team, they were on a better side than us today, but probably they have emerged with a win.